Joti, una mpango wa kuja na movie yako ya comedy?
Huo mpango upo, lakini zaidi nataka kwenda ki-international kwa sababu ki-national tayari watu washajua, lakini ndio maana unakuta kuna kazi zangu nyingi, kwa mfano kama YouTube, Instagram, kote huko ni kazi zangu ambazo nataka nizipeleke mbele zaidi, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanaona kazi na wanazikubali. Kwa hiyo ninachofanya ni kwamba kutaka kusogeza tuweze kupenya, kwa sababu kwa soko la Tanzania lina changamoto, lakini tunasema sisi wenyewe tumeshalimudu, halina shida na sisi, lakini tunataka kuangalia zaidi mafanikio, na hii ni kutengeneza mazingira hata kwa wadogo zetu ambao wanakuja wajue kwamba kaka zao ambao sisi tunasema kama ni wahenga sisi tumefikia hapa, lakini wakija nao wasipotee kama ambavyo wengine wamepotea. Hiyo ndio plan yetu, kutaka kazi yetu isogeze mbele zaidi. Yeah.
Okay. Joti, ningependa kufahamu ni kila mchekeshaji anaweza kufanya stand up comedy?
No. Na ndio maana anasema kwamba sio kila comedian anaweza kufanya stand up comedy. Kuna wengine wanaweza kufanya TV shows, kuna wengine wanaweza kufanya hizo stand up comedy, kuna wengine wanaweza kufanya mime zile za stage, kuna mwingine anaweza kufanya like mime, ukisema mime kama vile Mr Bean, and different current. Ndio maana unakuta msanii wa stand up comedy kumpeleka kwenye TV shows anakuwa na tatizo, kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana wa msanii wa shows na msanii wa stand up comedy. Kwa mfano kama stand up comedy naona anafanya sana nani MC Pilipili na Mudu iko vizuri, lakini unaangalia ile invest, jinsi namna kuinvest ile kazi toka kitambo. Sisi tushafanyaga hiyo kitu, lakini tuliona Tanzania bado kuna hiyo shida kwamba tukifanya, sisi tumefanya TV show long time, miaka 17 tunafanya kitu, lakini tushazoesha watu kuwakalisha kwenye TV wanaangalia. Na ukifanya stand up comedy maana yake unagawa matabaka kwamba kuna tabaka la aina fulani wanajua nini maana stand up comedy. Of course wasomi wasomi hivi, watu wazima nini wanaelewa vitu, lakini unamchukua mama yule anauza vitumbua Manzese, ukimwambia maana stand up comedy haelewi, kwamba usimame umfurahishe umtafute visa aelewe ni ngumu. Long time nafanya hivyo wakati kuna vikundi vingi Kaole, mambo hayo, mashirikisho huko Kidedea, vyote hivyo vilikuwa nafanya na ni comedy, lakini nafanya tamthilia pamoja na comedy ambazo za kwenye TV, unamkalisha mtu chini anaangalia, lakini kubadilisha sasa nayo ina take time. Yawezekana sio kizazi hiki, lakini tunaona wachache wanaelewa sana sana ukiwa kwenye ma event ndio naelewaga, mfano kwenye maharusi hivi. Ndio maana nasema MC Pilipili kwa vizuri, na wengine ambao wanafanya hivyo, kina Dogo Pepe nani wote wanafanya vizuri pia, yeah.
Una mpango wote wa kurudisha Orijino Komedi the show?
Mpango upo mkubwa, kwa sababu wakati tunafanya fanya hii kazi hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba siku moja comedy ingeweza kuja.
Yes.
Yes. So hata sisi pia tuna time kwamba tumefanya kazi muda mrefu sana, zaidi ya 10 years, unajua eh? So namna ya kupumzika tunapanga sisi, kwa sababu tunajua washabiki, tunajua watu ambao wanatazama, always mtu ataka tu afurahi, lakini sisi tunaofanya hiyo kazi ni binadamu pia, tunahitaji kupumzika, kuishi na familia, kutangaza maisha, kutulia kwanza, kuachana hii kazi, kuangalia akili zetu, tunataka kutafuta vitu vingine zaidi ambavyo hata tukirudi tunajua tunarudi na vitu gani vipya. Sasa hivi ukizingatia unakuta sasa hivi dunia imebadilika. Wakati tunafanya ilikuwa ni analog, sasa hivi nazungumza digitali. Kwa hiyo lazima uendane na soko linavyohitaji. Kwa hiyo ukirudi kama kianalog, wakati unaona situation iliyokuwepo ni kidigitali, lazima ufeli. Kwa hiyo sisi kama ni watu wazima tunaangalia mazingira, tunaosoma mchezo, tunajua tunarudi vipi.
Na mwenzenu mmoja kwenye group alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, ningependa kufahamu hali yake sasa hivi.
Ni kweli ninachokiongea, ana nafuu kwa sababu sisi tunaomjua, tunaomuona, tunaishi naye, tunajua nafuu yake ikoje. Kwa mtu mwingine kusema bado ana nafuu, sisi tunasema ana nafuu kwa sababu kwa tatizo alilokuwa nalo ni wanasema ni issue ya brain tumor. Yaani kama kuna mshtuko fulani alipata kwenye Kwa hiyo ina take time kwa situation ya ubongo kwa binadamu ni very sensitive kwa mtu, unajua eh? Kwa hiyo lazima apate muda atulie. Ndio nasema sisi tunaona kwamba ana nafuu ambayo ya kukaa mwenyewe kwanza kuweza kurecover. Yes. Lakini tunasema yupo na anaendelea na matibabu kama kawaida.
Utafikisha salamu zangu za pole.
Asante sana.
Asante sana for your time.
Okay, thank you very much.